Ni vitu yani wachungaji tu wengi, yani wengi wanatumia, na mimi kwamba kuna wachungaji ambao ni kadhaa ambao siwezi nikawataja, ila wengine uwaga wanaishi Dar Mbezi, hiyo Dar yani ambao ni Mbezi mwisho. Kuna wachungaji ambao wapo kule na wenyewe wameenda kuchukua vitu, na wao wachungaji yani asili yao wametokea ukanda wa Ziwa, ila ni watu ambao wameishi kule na watu wana makanisa na watu wana hiyo miujiza ambao unaweza ukafika yeye akakutabiria kwamba miaka yani kila kitu na ni watu yani inakuwa ni sio yeye, kuna kitu ambacho alichopewa. Yani wapo, yani ukishafika Mbezi mwisho pale kuna wachungaji, yani ukishafika tu pale Mbezi mwisho kama kuna makanisa pale wachungaji, unajua kabisa bwana, huyu nabii yupo vizuri, yani anaongea vizuri, yani kila unachokitaka wewe kukifanya, yani ukienda kwa huyu nabii ukimwambia bwana akutabirie kwamba unaitwa nani, jina lako, umezaliwa wapi, shida yako, yani anakwambia kila kitu. Na ni watu ambao niliokutana nao pale na wenyewe kipindi ambacho nimeenda kwa hiyo binti, na wenyewe wameenda kwa niaba ya kuchukua miujiza. Na watu ukisema kama wapeleleze kwamba ni watu ambao wametokea sehemu gani, utasikia wote ni ukanda wa Ziwa na ukanda wa Ziwa wote, yani ndio asili ya wale, asili ya kwao, ila wenyewe wanaishi huko na wanafanya kazi zao, yani wapo tu wengi. Kwa hiyo siwezi nikataja kwamba bana nabii fulani, nabii fulani na fulani fulani, ila wote ambao wapo Mbezi, asilimia nyingi wote wameenda kwa yule binti na wote wametokea ukanda wa Ziwa, ndio asili ya kwao. Kwa hiyo baada hapo kweli mimi nikawa nimeenda kwa yule binti. Mwisho wa siku akama niambia kwamba mambo hapa hivi yapo vizuri, kwa hiyo inabidi tufanyeje? Inabidi tuseti sasa mambo yetu ili afanyeje yaende vizuri. Mimi nikamwambia basi haina shida. Baada hapo kweli kuna dawa ambayo kama imetengenezwa pale, katika kutengeneza ile pale dawa, kwa hiyo ikabidi sasa nifanyeje? Akawa ameniambia wewe inabidi ufanyeje, uchukue dawa uende nao wapi? Uende nao makaburini, na utakapofika makaburini, yani kuna maneno ambayo utakayoongea yani kwa sababu hapo hivyo makaburini inabidi niende usiku, na nikienda makaburini hiyo hapo usiku, kwa hiyo inabidi kwamba mimi sio kwamba tu kwamba naenda na narudi, kwa hiyo inabidi niende usiku kitu kama saa 2, kwa sababu ukiwepo yani ukanda wa Ziwa yani kule ukanda wa Ziwa usiku yani usiku unachelewa sana kuingia, yani giza linachelewa sana kule ukanda wa Ziwa ni tofauti na huko. Yani kule ukanda wa Ziwa unaweza ukakuta hadi saa 1:30 inaelekea saa 2 ndio jua sasa linafanyaje, linazama. Kwa hiyo kule ndio ambako jua linapozamia. Kwa hiyo kule hadi saa 1, saa 1:30 na dakika 30 ama 40 ndio unakuta sasa jua linazama. Wakati yani maeneo ya huku yani jua yani kwamba giza linakuwa ni kubwa. Kweli ikawa imefika ile mida ya saa 2 akama nipa dawa kama nielekeza, wewe inabidi uende makaburini. Na ukishafika makaburini kuna maneno ambayo kama nielekeza pale, nikaa nimeongea, alafu nikaa nimechukua ile dawa nikaa nimemimina juu ya kaburi pale. Alafu baada ya kumimina pale, nikishamimina pale nikimaliza, kwa hiyo inabidi mimi nilale. Yani inabidi nisirudi, yani nilale na nijitahidi, yani ikigonga ni saa 12 kamili. Yani ile saa 12 kamili, yani inabidi mimi niamke. Nikishaamka inabidi niende pale kwa ule binti. Sasa kwa hiyo hapo kama naambia hapo inabidi ufululize kama kitu ndani kama siku 3 niwe naenda kulala makaburini. Na hiyo kazi mimi kwangu niliona kwamba ni kazi ndogo sana, kwa sababu mimi sinahitaji utajiri, nahitaji mali na nahitaji yani niunganishwe yani na mganga mkubwa yani wa kidunia, yani nionane naye, yani mganga mkubwa yani wa kidunia, yani sehemu ambako wanapokwenda hadi marais, yani viongozi wakubwa duniani kwenda kuchukua vitu pale, na wameshaenda ni watu wengi wale ambao wenye miujiza. Kwa hivyo kwangu mimi ni vitu vya kawaida tu sana. Kwa mimi ndio vitu ambavyo nikasema hivyo ni vitu vya kawaida, na mimi mwenyewe nataka vitu kama hivi. Kweli baada hapo akawa amenipa pale dawa pale alivyonitengenezea ile dawa, akawa amenipa sanda, yani nikaa nimevaa sanda, yani sanda yani ya mtu ambaye aliyotumika, kwa sababu sanda yani ya mtu yani ile ambayo iliyotumika kwamba mtu ambaye aliyokufa alafu akavishwa sanda alafu akaenda kuzikwa, yani kabla hata ile sanda haijaoza yule mtu waga anafufuliwa kaburini, yani akishafufuliwa alafu anafunguliwa ile sanda, kwa sababu ni dawa kubwa sana. Yani ukipata sanda ya mtu ambaye aliyozikiwa nayo, yani ni dawa kubwa sana, yani kwamba ile sanda ya mtu ambaye aliyozikiwa nayo, yani mtu kafa kafungwa sanda alafu kazikwa, yani atakapozikwa, yani kwamba yani ndani ya siku 2 ama siku 3 ile sanda inakuwa bado ni nzima. Kwa hiyo inabidi mtu unaenda kaburini, kuna dawa ambayo unatakiwa uende nao ile ya kupaka kwenye fimbo. Unafika pale unaongea maneno, ukipiga juu ya kaburi yule ambaye alikufa anatokea pale, alafu unamfunga. Yani kama watu hawana shida ya yule mtu,
Anakuja juu bila hata kuchimbuliwa,
yani bila hata kuchimbuliwa, yani mtu anatoka kwa pale juu ya kaburi.
Yani vile vile alivyofungwa sanda na amekufa vile vile, alafu ile sanda inafanyaje? Inafunguliwa. Kama mtu hamna shida ya kumchukua mtu na hamna shida, na shida ni ile sanda. Ile sanda inafunguliwa, ule mtu anafunguliwa, ile sanda inatolewa. Ikishatolewa bado ule mtu ni mbichi mbichi, alafu tena anapigwa fimbo, anarudi kaburini. Yani anarudi kama hivyo, afu ile sanda unachukua unaondoka nayo. Kwa hiyo hapo waga ni kazi, yani asilimia nyingi waga ni kazi ambayo ni ya wachawi. Kwa hiyo mganga akihitaji kitu chochote kile anamtumia mchawi, bwana mimi nahitaji kitu fulani, kitu fulani. Mchawi yani kukipata ni vitu vya kawaida. Kwa sasa ile sanda ambayo zikiwa mtu ndio mimi nikaa nimepewa kwamba bwana hii hapa vaa, mimi nikaa nimevaa yani sanda. Yani hapo nimevaa sanda hadi kabla sijafa. Sasa siku nikifa sijui kwamba nitavaa tena sanda. Nikaa nimevaa ile sanda, nikaa nimeenda nayo makaburini. Nikaa nimefika pale kama alivyonielekeza juu ya kaburi, nikamimina ile dawa, mimi nikaa nimelala. Yani sanda ndio najifunika ni kama ndo shuka.
Eh bwana.
Yani hapo mimi nimeenda tu na boxer.
Lakini unajifunika kwa mtindo ambao kama mtu amefunika shuka au unafungwa kama ilivyofungwa maiti?
Yani ile pale yani nafunga kama ilivyofungwa maiti vile. Yani ndio mimi nafunga. Yani mimi naivani mfumo yani kama wa msuli vile. Yani navaa naingia kati afu ndo najifunga kuanzia kushuka chini. Ndio nafunga kama vile kama nipa ile sanda. Akama niambia ni sanda ambayo ya mtu ambaye aliozikiwa. Yani mtu ambaye aliozikiwa alafu ndo kafufuliwa kichawi, kafunguliwa sanda alafu karudishwa tena kichawi yule mtu. Kwa hiyo hii sanda ni sanda ambayo ina mambo mengi sana na ina vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe nenda juu ya kaburi, angalia kaburi ambayo lipo maeneo katikati ya kaburi, kwa sababu unapokuwa unatumia ni vitu vyako na mtu, hata kama mganga anapokuwa anakuagiza bana, nenda kaburini uniletee mchanga, pembe nne za mchanga kwenye makaburi ama yani kwenye kaburi, katikati ya kaburi zoa kitu mchanga, ama nenda kaweke kitu fulani uniletee. Yani usio unazoea kwamba usio, yani hapo kwa kuagiza kaburini, nenda makaburini, yani akuchaguli kaburi, ila anakuambia nenda kaburini. Utakapofika pale makaburini, usio unazoea kwamba kuchukua zile kaburi ambazo ni za mwanzoni. Yani hapo ujue, yani wewe yani bado unafeli, yani vitu vyako yani vitakuwa ni vya nyuma, inabidi uende katikati ya kaburi, kwa sababu mtu nenda katikati, unajua bana, hili ndio kaburi ambalo lipo kati kati, ndio inabidi uchukue.
Kama ni eneo la makaburi
Na unapokuwa unaenda katikati ya makaburi, kama vile wewe ndio upo katikati, kwa hiyo zile nguvu za makaburi tofauti waga zinakusanyika pale katikati. Yani na ndio maana kwamba unaambiwa siku zote, yani mtu ambaye ana uwezo, yani na mtu ambaye ni mzito, yani ni lazima asimame katikati. Na anapokuwa anasimama katikati, wale watu ambao wanamzunguka, yani anachukua nguvu zao, yani inatakiwa usimame katikati.
unavuta huko,
Yani unavuta huko na huko. Na ndio maana mtu ambaye labda ni maarufu sana, yani ama mtu ambaye ana pesa sana, ambaye anatumia pesa za kichawi, mtu ambaye ni maarufu, maarufu wake anatumia ni njia ya kichawi, yani ni lazima mambo yake yote utakuwa unamuona tu kwamba yeye yani anakaa katikati.
hata akitembea na mabodyguard
Yani hata kama akitembea na mabodi, yani ni lazima ukae katikati, kwa sababu hauwezi kukaa mwisho. Yani ukikaa mwisho, yani ni kama nguvu zako wewe unazidi kuzirudisha nyuma. Na ndio maana kuna mganga mwingine anakuambia yani wewe jitahidi, nenda katikati hata ya kaburi, uangalie kaburi ambalo ni nzuri ulete. Yani kwa sababu anajua kwamba ukiwa muoga unafika tu ile ndio maeneo ya kaburini, unachukua ile kaburi la mwanzoni alafu unaondoka. Yani wewe bado mambo yako kweli utakuwa upo vizuri, ila mambo yako yatakuwa ni ya nyuma. Watu watakuona huyu kweli anafahamika, ana nyota nini, ila nyota yake sio kama ya fulani. Ila utasikia mbona kama fulani na fulani, ah wale wana nyota, fulani na fulani, ah wale wana nyota, ila fulani ana nyota, ila nyota yake kidogo yani kama yani apendwi kivile, ila fulani na fulani ndio anaopendwa. Kwa hiyo unapokuwa unaagizwa sehemu za makaburini, yani kaburi zikiwa zimetisha aje, yani kaburi la katikati. Yani kwani nilivyokwenda nikaa nimefika hadi kaburi la katikati, nikaa nimemimina dawa yangu mimi, nikaa nimelala. Nilivyolala nikaa nimeamka saa 12, nimevaa zangu vile vile standard kwa mganga ule binti. Nikaa nimefika pale, nikaa nimeingia zangu ndani, nikaa nimetulia. Nikaa nimefika pale, nikaa nimevaa nguo yangu ya kawaida, nikaa nimeamka asubuhi, kwa sababu kwamba nilivyokuwepo naenda kwa ule binti, yani nimepiga, yani kwa sababu pale niambia niwe nalala kaburini siku tatu. Mchana mimi nafanya mambo yangu ya pale pale, nikifika usiku ndio naenda kulala kaburini. Nifulize ndani ya siku tatu, niwe ndani ya siku tatu nimeenda kulala kaburini, alafu sijaoga ndani ya hizo siku tatu. Yani sijaswaki, sijaoga na sijafanya kitu chochote kile. Yani ndani ya hizo siku tatu, ila mimi nipo nakula kwanza tiba. Hapo ndio nipo Mwandiga Kigoma kwa ule binti mdogo tu mwana miaka 16.
kitu rembo.
Yani binti tu mdogo mrembo tu sana, ndio ambaye naye nifanyishe hizo kazi. Yani binti yani tuseme kwamba katika waganga ambao tuseme nishage kukumbana nao ambao ni mabinti ambao ni majini. Yani ule pale kwanza hadi sometimes mimi nasema huyu ni jini, sio yani sio binadamu wa kawaida. Yani ni jini. Yani ni mtoto yani wa kijini katoka kule ujinini yani kaja. Yani mtoto ambaye ana vitu vingi ambavyo sijawahi kuona.
Sasa baada hapo, baada ya kufika pale, nikaa nimeingia zangu ndani, nikaa nimevaa nguo zangu za kawaida, nikaa nimeamka asubuhi. Kwa hiyo dawa ambazo nilizokuwa natumia mimi pale kwake nilikuwa tu yani ni dawa za kunywa, yani dawa ambazo unazozijua za kunywa, yani kila kitu ambacho ninachokitumia ni lazima nitumie na dawa. Nikinywa maji dawa, nikila chakula chochote kile dawa, yani hata kama nikichukua kinywaji labda soda, ni kinywaji chochote kile, yani ni lazima nikiwekewe dawa. Na kwa yule binti yani ni sehemu ambako yani kuna vitu vingi sana, yani kila kitu ambacho kinachofanyika pale yani ni lazima kipimwe. Yani hata kama kwa mfano ukisema kwamba utoke uende dukani alafu uje kwa ule binti labda uje labda kama na soda, umejisikia kunywa soda, labda umeenda kununua maji, yani akifika pale kila kitu labda ukitumia ukiwa nje pale kwake, kinapokuwa kinafika pale kwake, yani usitumie kitu chochote kile, yani kama kijapimwa kupitia njia ya kichawi, kigundulika kwamba kina kitu kibaya ama kina kitu kibaya. Yani ndio ule binti alivyo, yani kitu chochote utakachonunua ambacho kinahusiana na masuala ya kula, kikifika kwa ule binti hakiwezi kikaliwa hadi kipimwe. Yani hata kama mimi wakienda kununua unga, mboga, yani mboga kabla hazijapikwa, yani ule binti kwanza anapima kupitia njia ya kichawi kwamba hizi mboga zina uchawi ama kuna sumu ama kuna kitu chochote kile kibaya. Yani akipima alafu ndo anasema kabisa hizi mboga zipo vizuri, watu wanaruhusiwa kupika na wale. Yani pale kwake, yani kuingia ni kitu chochote kile kibaya, yani pale ubaya ama kitu kibaya, yani hakiwezi kikaingia kwa ule binti.
Ubaya pale.
Kwa hiyo baada hapo kuamka pale nikaa nimepita piga naye pale story, nikaa nimekunywa kunywa dawa, ikawa imefika tena usiku, akama niambia inabidi tena uende. Kwa hiyo nikaa nimetoka tena hapo, nikaa nimeenda tena makaburini. Lile kaburi langu nikafanya mambo yangu, yani mimi nikalala. Ninapokuwa naenda kaburini, yani kitu kizuri, yani nilikuwa sikumbani na kitu chochote kile kibaya ama kitu cha kutisha. Mna ile unajua siku zote ni sehemu za makaburi, yani kwamba kitu cha kutisha kiwepo, kisipokuwepo, yani maeneo ya kaburi, yani ni sehemu ambako inatisha tu, na sio kwamba kwa mahesabu haraka haraka, yani hata kama labda mtu akiwa na hasira aina gani, kwa sababu unaweza ukakuta watu wengine wana mawazo, anakuambia ni mimi nina mawazo, yani natamani hata kujiua, ila aweze akakwambia bana, mimi nina mawazo leo, mimi naenda kulala makaburini. Yani hakuna mtu kama huyo na hutompataga kweli. Atakuwa na mawazo, mtoto akimchezea vibaya anaweza akampiga mtoto, yani akatamani hata kuua. Yani mtu upo radhi, yani ampige mtu hadi amuue kwa sababu amevurugwa na mawazo, yani anawaza afanye nini, ila hakuna mtu ambaye atakayesema kwamba bana, mimi hapa nina mawazo na yeye mawazo yangu ili apungue inabidi nifanyeje? Niende makaburini nilale. Kila mtu utasikia oh, mimi navuta sigara, navuta bange, nakunywa pombe. Yani mtu akimchokoza anamtukana, anampiga, anakuambia mimi nina mawazo, nimeshavurugwa. Ila katika kuvurugwa sijaweza kumpata mtu yote ambaye aliovuruga kama ameenda makaburini usiku, bwana, mimi nimevuruga, naenda makaburini kwenda kulala. Mtu anakwambia anavuruga afa anaenda klabu kuenjoy, bado anaenda kwenye starehe, yeah, anaenda beach kuenjoy tu kwamba mimi nimevuruga. Yeah, yani sehemu unapokuwa unataka ni kuvuruga bwana, mimi nimevuruga, nina mawazo, yani inabidi uende yani sehemu ambako zilizotisha, kwa sababu ukifika kwa sehemu ambako zilizotisha, hata kama ukiwa umelewa, ukifika pale pombe waga inaruka kichwani, yani mawazo waga yanaisha, yani mawazo. Sasa wewe una mawazo, unaenda klabu, unaenda beach, watu wana mawazo, wanaenda kulala makaburini.
Yaani kaburi sehemu ya
E, sisi ndio tuna mawazo yani sehemu, yani kaburini sio sehemu ya masiara. Sisi ndio tulikuwa tuna mawazo, hela tutapata wapi na nifanyeje ili nipate hela? Yani mimi nakaa nawaza, ndio maana nikaamua nikaenda kulala makaburini. Mtu mwenye mawazo sio mwenye mawazo unaenda kununua Pepsi, unanunua pombe kwamba kidogo nitulize mawazo, wewe bado hujana mawazo. Kwa hiyo siku ya pili mimi nikaenda nikaa nimelala, nikaa nimetoka. Siku ya tatu baada hapo kama niambia sasa hapa nimeshatengeneza mazingira na nimesha seti. Sasa wewe leo ndo ambao umemaliza. Jana umemaliza siku yako ambayo ni ya tatu. Kwa hiyo ndio siku ya nne, leo siku ya nne ndio inabidi uswaki, uoge na upake mafuta. Kweli mimi nikaa nimeoga, nikaa nimeswaki, nikaa nimepaka mafuta, mwili wangu ukawa safi. Ndio mara siku ya tatu ya nne yake ndio nikaa nimeoga, nikaa nimefanya mambo.